Kikosi cha 11 cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka nchi ya Tanzania wametembelea kijiji cha Matembo kilichopo Kivu Kaskazini, nchi ya Demokrasia ya Kongo na kutoa huduma ya afya kwa wananchi bure. Wananchi waliopata huduma hizo za afya wameishukuru MONUSCO kwa huduma hizo.
Fupi, mimi nilikuwa mkulima kwa shamba huku, wanali wanatukimbiza, hakuna pesa kupata kwa franga, tunakosa chakula na tunashukuru Mungu Batanzania kutoka MONUSCO kukia kutusaidia na dawa kwa hiyo hospitali.
Aidha, mganga wa hospitali ya kijiji hicho Daktari Katembo Nyambwezie amesema hospitali hiyo ina changamoto ya madawa, vifaa tiba pamoja na gharama za matibabu kwa wananchi kuweza kuzimudu.
Wasoda Tanzania walitembelea kwenye hospitali yetu, tulikuwa na wito wao, tulikuwa na hamu wao wafike kwa kutusaidia kwa ngambo ya dawa. Tulikuwa na upungufu wa dawa, tuambo tunapungukiwa na dawa, ndio walituletea dawa kwa sasa. Walifika, ndio wakati tulipofika wakajibu kwa wito wetu mbio, na tayari wamefikiza dawa. Tunakuwa na shida zaidi sana ya kutunja wakimbizi ambao wanatoka mahali pengine, wengine wanganga wanaanza kimbia, wakimbizi hawalipe dawa, frange nakosekana, unapatia mgonjwa faktire halipe, wanganga wananja wakakimbie hospitali, na sisi ni nguvu kwa kurudisha wagonjwa. Sasa wakati tulipungukiwa na dawa, ndio tulifikia mkuu wa Tanzania na wakajibu kwa wito wetu, lakini kwa sasa tunashukuru kwanza zaidi. Ilikuwa bezo yetu zaidi, na kwa sasa tuko tunafatana zaidi, itatufurahisha wakati itaendelea paka hivi. Bo, tunaomba watusaidie kwa kutuletea dawa, kwa kusaidia wale wakimbizi, kwani wanateseka sana. Wanatoka wakimbizi wetu tunatunja hapa, wanatoka kata Matembo, Mbutaba, Mutube, Sayo na mahali pengine, ila wakatusaidia kwa dawa na kusaidia wanganga kwa kitu kidogo, waomba kuendelesha kituo, itakuwa ya maana sana.
Naye mkuu wa kikundi cha madaktari na wauguzi wa kikosi cha 11 cha Tanzania Luteni Albert Ngula amesema wananchi wa kijiji cha Matembo wamejitokeza kwa wingi katika hospitali hiyo ya Salama na wamepata matibabu.
Tumekuja katika kijiji hiki cha Matembo kwa ajili ya kutoa huduma za kiafya hasa katika hospitali hii ya Matembo, zahanati ya Matembo. Huduma ambazo tumezitoa ni za vipimo kwa magonjwa yasiyoambukiza kama presha na kisukari. Pia tumefanya vipimo vya magonjwa ambayo yanaathiri zaidi eneo hili kama malaria, na tumetoa huduma kwa wananchi wa hapa waliokuwepo na kuwapatia dawa.
Magonjwa ambayo yameonekana kuwa na wagonjwa wengi ni malaria, typhoid, kisukari na shinikizo la damu. Wagonjwa wote hawa wamepewa matibabu pamoja na dawa. Nikiripoti kutoka kijiji cha Matembo, mimi ni Captain Fadhila Suleiman Nayopa, afisa habari wa kikosi cha 11 cha Tanzania chini ya MONUSCO.